Hatujui ni mahali gani ambapo anaelekea. Lakini ghafla kuna nyumba ambayo iko hapa. Yule kijana akafika pale kwenye ile nyumba na akawa anabisha kwenye mlango akiwa anaita Johnny, Johnny rafiki yangu, hivi kweli umesaulika kama leo kuna kazi tutaenda kuifanya kweli eh? Johnny rafiki yake akaamuka akasema, hata na mimi huku sikuwa nalala, bado nilikuwa kuna kitu ambacho nilikuwa natafuta tafuta hapa. Basi akamwambia, basi fanya haraka twende kazini. Mwenzake akawa anamsubiri. Ghafla mwenzake akatosha jembe, vifaa vya kazi ili waende kufanya kazi zao. Inaonekana hawa vijana ni watu ambao wanapenda sana kazi, hawataki mambo ya uzembe uzembe. Basi mwenzake akawa anamsubiri. Basi alipoona mwenzake anakawia, akamwambia, mbona unakawia zaidi? Kumbe mwenzake kuna kidude hicho alikuwa kukichukua. Akamwambia hiki nacho tutakipeleka. Rafiki yake akamwambia hivi, lakini we John uko sawa? Sasa sisi tunaenda kulima. Sasa hicho kidude kitatusaidia nini? Akamwambia rudisha hicho bwana, hakihitajiki hata kidogo. Basi mwenzake akawa anamsubiri, John akakirudisha ndani. Lakini rafiki yake akamwambia fanya haraka, kumekucha bwana. Mwenzio naye akatoka nje, akasema nilikuwa naangalia funguo, sijui nimesaulika wapi. Mwenzake akamwambia hiyo nyumba yako, hata kama ukiacha hivyo kitu gani ambacho wanaweza wakakuibia? Mbona jembe zenyewe ambazo tunaenda kufanya nazo kazi, sasa kitu gani watakuibia? Vijana wakawa wanatoka, lakini tunavyoangalia mwanzo wa filamu hii tunaona hawa vijana kabisa ni marafiki, tena tunaona ni watu ambao wanapenda sana kazi, yani ni wale ambao wanapenda kujipambania kivyao. Kwa wakati mwingine huku tunaona mama na binti zake akawa anawapigisha historia za zamani, kama mnavyojua wazazi wa zamani ndio hivyo. Akawa anawaambia vijana wangu, binti zangu, ngoja niwaambie kitu. Mimi ninachowasi mimi mama yenu, kuna vitu vimoja ambavyo mtakuwa mnaepukana navyo, maana hiyo sio sawa. Akawa anawaambia mimi kipindi nimekomaa sikuwahi kusimama na mwanaume rejareja, hapana. Nilikuwa nasimama na watu wenye kuwa na pesa. Kwenye maisha yangu sikuwahi kabisa. Lakini mtoto wake mkubwa hapo akachukua neno akamwambia, lakini mama, ngoja nikwambie kuna kitu ambacho wewe haujui. Huyu fie wako Arida, kuna kijana ambaye anapendana naye. Huyu kijana sijui haeleweki, hashikiki, sijui yani maskini kabisa, sijui utamuona utazania ni mbote. Akawa anatoa maneno mengi ya kumponda ule mwanaume. Lakini hapa mtoto mdogo kama mdogo wake akasikia maneno ambayo mkubwa wake anaongea sio maneno mazuri, akamwambia lakini dada, hiyo sio sawa, inapaswa kumwekea ndugu yako siri. Mama aliposikia hivyo akamwambia, wewe isha pale. Wewe mambo ya siri nani kakwambia? Sasa iwe mwanzo na mwisho vijana wasiokuwa na pesa kufika hapa nyumbani kwangu. Wale wasiokuwa na pesa wao wanaisha huko huko. Lakini dada akaendelea huyu mtoto akaendelea kupambania mwenzake ambaye hayuko, akamwambia hapana mama. Lakini huyu binti tunaona ghafla wale wa vijana kuna sehemu wanaelekea, lakini huyu dada akamwambia lakini mama, mama angalia nyuma yako, ni kama haoni. Mama kageuka akaona hao wa vijana. Basi wa vijana wakatoa salamu. Mama akasema sawa. Lakini kijana mmoja akauliza Arida yuko? Mama akasema awape kazi kwa dharau. Basi yule kijana hakukawia akasema mama, Arida ni mpenzi wangu. Mama akasimama, kweli Arida mtoto wangu mimi akawa mpenzi wako siku gani lakini eh? Hivi kweli wewe unajiona gisi ulivyo kweli? Jitizame gisi ulivyo, alafu niambie kama mnaendana na binti wangu Arida eh? Yaani sijui unatokea wapi, sijui maskini, sijui angalia gisi huko, sijui kama we mbote. Yaani huyo Arida unamtafuta umpeleke wapi? Utampa nini Arida eh? Mbona siku hizi vijana hamjiheshimu hmm? Huyu Arida hapa nyumbani hakosi kitu eh? Wanaomiliki vizuri, mimi mamake namlea vizuri, alafu tu unatoka kwenye unatoka sijui mama nakuja kumuulizia Arida, Arida mpenzi wangu. Ah! Sasa sikiliza nikwambie, iwe mwanzo na mwisho kufika hapa nyumbani kwangu kuja kumtafuta huyo Arida. Sitaki mara tena, sitaki. Akawa anamwambia maneno, lakini yule kaka hakuwajibu lolote. Wakawa wanawasubiri kabisa, wakaongea yao. Dada mtu naye akachukua neno akasema hivi, lakini nyinyi ni kama umechanganyikiwa kwenye hiki kijiji chetu kabisa. Umetafuta mwanamke ambaye unaweza kupenda naye, umemkosa, alafu ndo unakuja eti unampenda Arida eh? Hivi sikiliza nikwambie kaka, iwe mwanzo na mwisho kufika tena hapa nyumbani kuja kumuulizia Arida. Maana mambo yenu tumeshayachoka. Ile siku niliwaona dukani pale, sijui nikakaushia, nikavumilia, lakini kwa sasa mambo yenu yameshatufika kabisa ukoni. Sasa tunachokuomba mnaweza mkaondoka, chukueni njia muondoke. Lakini kijana mmoja pale rafiki yake akamwambia, basi John, maisha ni ya Mungu. Wote wawili mama na mtoto wakawakazia macho, wakawa wanawaambia hivi, kama mnajua maisha ni ya Mungu, hapa mmekuja kutafuta nini? Tuwape msaada, sisi ndio tumekuwa wa Mungu wenu, ondokeni kule. Basi wale wa vijana wakawasikia, ni wajana watiifu sana.
Huwa hawaongei mambo mengi, wakatoka. Lakini John akawa anamwambia rafiki yake, rafiki yangu mimi sijui na mkosi gani, sijui nina nuksi gani, kila mimi ninachokipanga huwa hakikamatiki, hakieleweki. Mimi sijui nimekosea wapi na rafiki yangu. Lakini rafiki yake akawa anamtia moyo, akawa anamwambia, hapana John, usife moyo. Jua kama binadamu ndivyo walivyo. Binadamu wanazungumza maneno wasioyajua. Pia sisi binadamu tulivyo, tunafikiria maisha ya leo tu kwa sababu tumekula leo, tumeshinda vizuri, lakini tunashindwa kufikiria ya kesho. Wewe vumilia tu. Wanasaulika hao watu kwamba maisha ni sawa sana mkuki wa saa, huwa kila muda hausimami. Na sisi binadamu ndivyo tulivyo. Sisi tusivunjike moyo, tuendelee kupambana na maisha yetu, sivyo John? Basi akawa anamfariji. Wakati mwingine huku wale wa vijana baada ya kutoka, yule dada naye amemaliza kusafisha vitu pale, anamaliza kuosha vyombo, akawa anaviingiza ndani. Ghafla tunamwona dada hapa anakuja anapendeza, ni kama anafika pale pale wale wa vijana ambapo walikuwa. Basi akauliza mdogo wake, hivi hakuna watu ambao wamekuja kunitafuta? Mdogo wake akasema wamefika hapa, John amefika hapa, lakini nitakwambia baadaye maana ni mengi. Basi Arida hakutaka kuongea mambo mengi, akaingia ndani, akachukua dumu kwenda kuteka maji. Basi akamwambia mambo mengine tutazungumza baadaye, akaaga, afu akaenda kuteka maji. Nakwambia tufuatilie tujue hii filamu inalenga nini, ina malengo gani, ina mashauri gani. Na ndio maana nawaambia tukazie macho kwenye hii filamu tujue ina mafunzo gani. Basi dada bado anaendelea kuteka, anaenda kuteka maji, lakini tunaona kama mahali ambapo anaenda kuteka maji ni parefu na nyumbani, lakini kwa sababu ni jukumu zake, ni kawaida kila mtu ana jukumu zake, hizo ni jukumu za mwanamke. Na anasema basi mimi nisipoteka maji nani atanitekea maji? Nisipofanya kazi za nyumbani nani atanifanyia kazi za nyumbani? Basi dada akaendelea na safari yake kwenda kuteka maji. Basi alipofika hapa mahali ambapo atakapotekea maji, akafika kama ilivyo kawaida yake, akatoa salama kwa wasalimu, habari zenu? Akajibu salama. Basi akawauliza, eske maji yameshakuja au bado? Wakamwambia na sisi tuko hapa bado tunasubiri haya maji yaje. Basi bila ukawa akawa anapumzika, akakaa kidogo, mara ghafla akasimama. Hatujui kwa sababu gani huyu dada anasimama. Basi akawa anaenda. Alipofika kule mbele, tunaona kule kuna vijana ambao kweli wako kwenye kazi zao, lakini ni wale wa vijana ambao walikuwa kumtafuta yule binti ambaye anaitwa Arida. Inawezekana sasa yule binti ndo huyu mwenyewe. Yule binti alivyowaona akawafuata mahali ambapo walipo. Wale wa vijana walikuwa wanaongelea jinsi gani watafanya kazi. Yule dada akafika pale kwa heshima akawasalimu. Basi akawamwambia yule kijana, kaka pole sana, nimesikia kama umefika nyumbani kunitafuta. Yule John akasema ndiyo, lakini rafiki yake hakutaka kujua kitu gani ambacho wanazungumza. Basi akamwambia mimi natoka kwanza kidogo naenda kufanya kazi pale. Basi mwenzake akamwambia sawa, nenda. Alafu huyu dada akawa anazungumza na huyu kaka, huyu kaka akawa ni kama amefurahia kabisa kumuona mpenzi wake. Lakini dada akawa anaongea na jiremba, sijui kaka John samani sana, najua umefika nyumbani kunitafuta hukunikuta, ila usihofu, mimi nakupenda sana. Wakati mwingine huku tunamwona baba la baba naye akiwa anatembea, sijui anatoka kwenye mission yake, sababu kwenye hii dunia wa kila mtu na mission yake. Lakini ghafla akafika mbele ya wale vijana, mbele ya hawa kaka na dada wanazungumza mambo yao, akawa anaanza kumuuliza yule kijana, hivi wewe kijana, mimi unataka nikwambie nini? Lakini simeshaka kukwambia usiwe unaingilia mambo ya watu. Lakini ule dada akasema, sikiliza nikwambie kaka, mimi unataka nikwambieje? Lakini nimeshaka kukwambia mimi sikutaki na sikupendi. Lakini yule kaka hakutaka kuongea na yule dada, alikuwa anapenda tu kuongea na yule kijana mwenzake. Akamwambia, hivi kaka, unataka nikwambie nini? Ule kaka naye akachukua neno akamwambia, hivi wewe mbona unaniambia maneno kama hayo? Wewe huwezi kunifanya chochote, maana wewe ni mwanaume na mimi pia ni mwanaume, huwezi kunifanya lolote kabisa. Yule kaka akasema, ndio kisu unaniambia mimi hivi? Hivi kwanza wewe unanijua, unajua mimi ni nani lakini? Mimi sasa sikiliza nikwambie, nimesha kukanya zaidi, uachane na huyo mtoto mwanamke, hutaki kuelewa. Sasa mimi nitakuonesha mimi ni nani, nitakufanyia kitu ambacho utakufa unasahaulika kwenye maisha yako. Lakini yule kaka akamwambia, sawa, haina tatizo, kama wewe una neno la kunifanya, nenda ukafanya unavyotaka, lakini mimi huwezi kunitisha chochote sababu hauna chochote cha kunitisha.
Basi ule kaka hakusema mengi, akasema ama zako ama zangu, ndilo neno ambalo amemwachia. Lakini hawakutaka kufuatilia mambo ya ule kijana, wakaendelea kwenye mazungumzo yao. Ule dada akasema, sikiliza nikwambie, mimi nakupenda sana John, nakupenda sana tena zaidi ya sana. Basi ule John naye akamwambia, hata nami pia nakupenda, ila John natamani tuzungumze, maana niko kazini. Basi yule kaka kaenda kazini na yule dada naye akaenda na mambo yake kuteka maji. Tufuatilie tujue hii filamu yetu itaishia wapi, maana hii ni filamu nzuri sana kwa yule ambaye atakayetizama, ina mafunzo fulani. Basi hapa tunamwona mama iko na binti zake pale, ako na wasikiliza, yani kuna maongezi ambao wanasikiliza. Bila ukawia tunaona kumbe yule kijana mwamba alitoka kule baada ya kumuona yule demu pamoja na yule John, kumbe kile kitu kimemkera sana kikamuumiza. Basi mwisho akasema, hapa mimi mwenyewe sitaweza, maana huyu kijana sijui ameshamshika demu wangu sijui. Yule kijana kaenda direct mpaka kwa mamake mkwe. Akafika akaanza kutoa maelezo, mama, mimi nilichokikuta kule kabisa mimi sielewi. Lakini mama akamwambia, wewe unaoga gani? Una hofu? Mimi sikiliza nikwambie kijana wangu, mimi hapa nakupenda na kweli nitafanya kila kitu chochote kile kiwezekanacho ili uweze kuishi na fio wangu mimi. Wale wamefika hapa, wale ile sikushtue, wamefika hapa wakawa wanaongea mambo yao, sijui namtafuta Arida. Mimi niwaambia iwe mara kwanza na mwisho kufika hapa. Lakini dada mtu akachukua neno kama ilivyo kawaida yake kaanza, lakini shemeji, mbona uone kama vile unaoga? Mama nakufahamia, mimi nakufahamia, hata huyu mdogo wetu pia anakufahamia. Wewe jisikie huru, hapa ni nyumbani, ukitaka chakula tutakupikia, ukitaka maji ya kunywa tutakupatia. Lakini wewe jisikie kuwa huru, wewe unapendwa hapa. Achana na wale ambao wanakuja tu, sijui ametoka wapi kaburini, sijui anatoka kwenye matope, sijui maskini jeuri, sijui yani hawaeleweki. Lakini ule kijana akawa anaongea na mamake mke pale, basi akasema sawa, mimi naondoka. Mama naye akasimama ili amshindikize, lakini ghafla pale tunaona dada akawa anamsimamisha, lakini shem, wewe unaondokaje eh? Huwezi kuniachia hata pesa kidogo, ni sijui ninunue chocolate hivyo. Lakini shemeji akamwambia, wewe usijali, si unajua kama kweli wewe una namba yangu ya simu utanijulisha. Basi wakaendelea. Basi yule kijana akataka kurudi nyumbani, lakini mama akamshindikiza, akawa anamwambia maneno, akamwambia kijana wangu, hapa wewe ujisikie huru, hapa ni nyumbani kwenu, jisikie huru kabisa, wala usiwe na oga. Mimi yule ni binti wangu, nitajili naye na nitamalizana naye, kila kitu kitakuwa sawa, maana wale nimewakatalia kabisa. Yule demu Arida naye alipofika pale akaangalia yule kaka, ina maana huyu demu hamtaki huyu kaka kabisa, lakini huyu dada ni kama ana kinyongo fulani hivi kumuona huyu kaka yuko nyumbani kwao. Ule kaka kawa anakasirika sana kwa sababu yule jamaa ambaye alikuwa anamfuatilia yule demu wake. Basi mama akarudi akamwambia, lakini Arida, mbona unanishangaza hivi? Nikuulize swali kabisa, wewe wapi na wapi, mtoto mzuri kama wewe, kila muda niko nakushauria, lakini Arida mwanangu, nakwambia kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya, kuna mtu ambaye unaweza kusimama naye, kuna mtu huwezi kusimama naye. Wakati mwingine mtu unajipa heshima, wakati mwingine mtu unajipa msimamo. Yaani mimi nawaona wale vijana wamefika hapa, sijui namtafuta Arida. Hivi nikukataze mara ngapi ili uweze kunielewa eh? Kwanza wale watakupa nini wa maskini? Mbona unataka kujizaraulisha hapa mtaani lakini eh? Tafuta mwanaume mwenye kuwa na pesa zake, mwenye sifa zake, mwenye kuwa na bando lake, mwenye kuwa na pesa. Mtu ambaye anaweza kukumiliki wewe. Maki nimewaona sijui wanafanana sijui kama na kilio cha imbo, yani sijui niseme nini. Sasa kitu ambacho nakwambia, mimi ndo mamako. Nakwambia sitaki tena siku nyingine hawa wa vijana nije kuwaona hapa. Sawa? Vijana wapo wengi. Kuna vijana wapo Kanada, sijui Australia, Marekani, hata hapa wenye kuwa na pesa. Lakini mimi nakushangaa Arida, eh? Nakushangaa. Msichana mzuri kama wewe lakini unataka kuniaibisha mbele ya watu. Unataka kunizaraulisha lakini Arida kama ilivyo kawaida kweli hakutaka kuongea maneno yoyote yale. Alimsikiliza tu mama yake lakini hakumjibu. Na akaweka maji ndani. Na kuambia ni hatari. Hapa sasa kimenuka. Inaonekana kama yule kijana anampenda huyu demu Arida. Lakini ule mwingine sasa huyu demu naye anampenda nani? Anampenda yule kijana John. Turudi kwa upande mwingine hapa, tunaona vijana wako sehemu yao wanatulia tulia, wakawa wanapiga bangi kama ilivyokawa tunawaona vijana.
Tunao vijana wenye nguvu kabisa wako huku. Lakini walipokuwa wanafanya mambo yao, kuna kijana akatoa historia moja hivi akasema, lakini jamaa, mimi mnipatie shauri. Mimi nikifika nyumbani, baba, mama, sijui dada zangu wananiambia eti mimi nioe. Sasa mimi kwenye akili zangu sijafikiria hata kuleta mwanamke. Maana bado ningaliki napambana kutafuta hela nipige bangi, sijui sigareti, pombe. Kijana mwenzake akamwambia, wewe acha ujinga kama huo. Sio kuwa una muda wote unakaa unafikiria kuvuta bangi, sigara, hapana. Wakati mwingine inahitajika kufanya kazi. Basi wakawa wanapatana pale mashauri kama walivyo, basi na kuendelea kufanya mambo yao, kupiga bangi. Lakini jamaa akamtingisa mwenzake, kwa sababu wewe uko unapiga boro, yani hutaki hata kuongea, lakini mbona hivyo? Mwenzake akamwambia, unajua mara tena wakati tuko na hii boro, unapokuwa unaitumia labda ukiongea ongea inaweza kukwama hivyo. Afu jamaa kaongea, lakini hapa sisi tuko tujisikie kuwa huru, maana hapa hata afande hamoki hapa. Unasikia hata awe afande kufika hapa aweza kafika, maana akifika hapa anajua kama sisi tunaweza tukamtoa meno. Hata tufuatilie sinema. Basi tunamuona tena yule kijana kwa mara nyingine tena, mara tatu hii tunamuona huyu kijana mtanashati, mpole kabisa, mtoto mzuri sana, mwenye staili zake, mwenye bando lake. Inaonekana huyu jamaa ana sifa tena anasifika, na ni mtu ambaye anaonekana kwamba ana mihela. Basi alipofika akawasalimu vile vijana. Alipotaka kukaa mara moja wakamtegea nguo ili asiweze kuchafuka. Basi watu wenye kuwa na hela zao bwana, anaweza kutumikisha kazi yoyote ile anayotaka. Lakini alipofika pale hakutaka mambo ya kukawia. Basi alifika pale akaanza kutoa maelezo yake na kutoa maneno ambayo yanamsumbua. Akasema, bwana, kama mimi nimekuja hapa, kama mnavyonijua mimi nasifika, lakini sina maneno mengi ya kuambia, ila maneno machache niliyokuwa nayo ni kutaka kuambia kwamba mimi kuna kijana ambaye amenisumbua sana. Tena ananisumbua kwa sababu ya demu wangu. Na huyo kijana najua kama mnamjua, huyo jamaa anaitwa Johnny. Huyo kijana mimi nimeshamkanya sana, achana na mpenzi wangu, hataki kunisikia. Na ameshamteka sana demu wangu. Ameshamshika kabisa. Yaani demu wangu hataki tena mimi naye tuongee. Lakini niko nataka niwape dili fulani hivi, mumfanyie kitendo ambako hatasahaulika kwenye maisha yake. Wale wa vijana wakasema hizo ndio dili bana, leta hapo. Leta hizo dili sisi tusifanyie kazi. Basi huyo ni mtu ambaye ananisumbua, nikamnyama kadogo, na ndio maana mimi nataka nimuoneshe kwamba mimi naye hatulingani. Akawa anatoa maelezo pale. Ina maana huyu jamaa anampenda ule demu Arija sana, lakini sasa demu hana hisia naye. Lakini huyu jamaa akasema kwa sababu sasa hataki kunielewa mimi, ambaye anampandisha kiburi ndiye nataka nidili naye. Sasa ninachokitaka ule jamaa nataka mkabe tu, mfanyie kitendo ambacho hatasahaulika kwenye maisha yake. Sijui mnanielewa vijana hii. Lakini walipokuwa pale wakawa wanazungumza, kijana upi ule? Jamaa mmoja akauliza, lakini huyo kijana ni wa wapi huyo John? Lakini wakamwambia, ule John mkatamiti ule jamaa si mnamjua? Wale wa jamaa kumbe huyo John wanamjua na wanajua sehemu ambapo anafanyia kazi. Basi akasema huyo huyo John tu nataka kabisa mfanyie kitu ambacho hatasahaulika kwenye maisha yake. Basi mimi nitawafanyia kila chochote kile, mtaniambia kiasi cha pesa mtakacho nidai mimi nitawapa, lakini kizuri nataka mfanyie unyama ambao hatasahaulika kwenye maisha yake. Basi wale wa jamaa akasema, haya sisi hatushindwi tena, wewe umetabiriwa kabla hujafika kwamba dili yako tumeshamaliza. Basi yule jamaa mwenye mgaro wake anatoka kabisa, anaenda mwamba ule pale. Afu hao vijana wakabakia wanasema, lakini jamaa, basi tuongee, mnaona kweli tutaweza hili dili, tutaweza au tutafeli? Lakini jamaa mmoja akasema, hapana, sisi hatuwezi tukafeli, maana hii ni mambo mazuri, tena ni mambo ya kutupa hela. Akamwambia, sasa kitu ninachokuomba na kitu ambacho mimi nawaomba pale, msiwe na hofu. Hapa tutakavyotembea hivi, mnajua kama yule John hatembeagi mwenyewe, wanatembea ni wawili. Sasa tutafanyaje tukiwaona wote wawili? Lakini yule jamaa akawa anawapatia mpango fulani, akawaambia sisi tukiwaona tu tutafanyaje? Tunagawa makazi sasa. Tukimuona wewe hapa tukiwafikiria wewe utatoka mara moja na kwenda kumkamata yule rafiki yake, unamtoa pembeni, unamwambia labda unampiga piga kiwani pale ili atoke karibu na yule jamaa. Alafu wewe ukitoka tu na sisi tutazunguka kwa yule jamaa kwenye iko, na sisi tunamteka, tunamkaba, alafu tunamaliza deal. Si kweli wanaume wote wakakubaliana, wakapiga chance. Lakini hatujui kama hawa wa vijana watafaulu au watafeli. Lakini tuendelee kuangalia sinema yetu bomba hii hapa. Nimewaletea filamu nzuri sana. Acha tuangalie tujue kama ule jamaa kweli atafeli au vipi hatofeli. Inaonekana ule jamaa analenga sana ule demu wake amrudilie, maana ameshaona kabisa mambo ya mapenzi, anaona kama vile Yanasumbua. Ndio maana anaingia njama na wao wa jamaa kutaka wamteke yule John ili aweze kubakiana mzigo. Nakwambia ni hatari kabisa. Ni hatari. Acha tuangalie basi wale wa vijana sijui wanaenda kuvuta bangi tena kama ilivyo kawaida yao, lakini tunaona wana njia, wanachukua safari yao, wakawa wanaenda wanapiga historia hiyo ni sisi ni wanaume na inafaa wakati wanatupatia dili tusifanye kama ilivyo kawaida. Yaani mtu akitupatia dili ni vizuri tunaitendea kazi. Sisi ni wanaume, ndio hela zetu hizo bwana. Maana tukiwa wazembe hata pesa hatuwezi tukapata. Wakawa wanapiga hizo historia njiani, lakini wale wote wakakubaliana wakasema sisi hatuwezi tukafeli, watu watano hatuwezi tukafeli, hapo tayari tumeshamaliza dili, hapo imeshaonekana. Basi wakawa wanaenda kabisa, hatujui tena sehemu wanaelekea, kama wanaenda kuvuta bangi, hatujui kama wanaenda wapi kwenye mission zao. Lakini ghafla walipokuwa wanatembea, jamaa mwenye alikuwa mbele akapandisha mkono akasema, bwana, wale watu ambao tunawatafuta mimi nimeshawaona, basi turudie nyuma. Basi wakarudi nyuma. Walivyorudi nyuma wakaanza kupanga tena, bwana, kama tulivyokuwa tunaongea, niliwaambia hivi, wewe ndio utamtoa, wewe nenda, alafu ukifika pale umuite yule jamaa mtoe karibu kabisa, alafu baada ya kumtoa sisi tutaingia. Aya, kila mtu aingie kwenye njia yake. Basi wale wa vijana wakazunguka kabisa kama walivyokuwa walipangilia. Hatujui sasa filamu hii hapa, acha tuangalie tujue kama kweli watafeli au hawatofeli. Macho tuangalie kitu gani ambacho kitakachotokea. Lakini maskini wa Mungu, wapo wengi ambao wanakuwa wanahukumu watu wengine pasipokuwa na makosa. Jamani, watu wanaendelea kufanya kazi zao pale, hawajui hiki na kile, maskini za Mungu hawajui lolote. Lakini yule jamaa alipofika pale akawa anamuita yule rafiki yake ya John, akamwambia njoo nikwambie. Lakini John akasema hivi, wewe kijana, wewe mzima, lakini unakuta watu wako kwenye kazi zao, sijui unafika bila salamu, inakuwa njoo nikwambie. Ule kaka akasema kwa nini usiniambilie hapa? Lakini John akamwambia kama ni mambo asiri basi nenda basi akwambie. Lakini John alijua kama ni mambo asiri, kumbe ni plani ambayo imepangwa ili waweze kumteka John mwenyewe. Basi yule kijana akatoka karibu yake kabisa, wakampeleka rafiki yake. John akabaki mwenyewe. Maskini wa Mungu hajui lolote. Maskini wa Mungu yuko anafanya kazi, hajui kitu gani kitakachotokea. Bado huyu kijana ni mtu ambaye anapambana sana na maisha, anaendelea kutafuta pesa zake kwa jasho lake, maana mwanaume mzuri ni yule ambaye anakula kwa jasho lake. Ghafla tu anashtuka, wakawa wanamwankia, wakawa wanamteka kabisa, kumfunga kinywa, sijui asilalamike, sijui wakamteka ili ule rafiki yake asikie. Lakini jamani, huyu mtu anakufa nini? Lakini acha tufuatilie. Tayari huyu kijana ameshamteka, hatujui sehemu ambapo wanampeleka. Tukutane tena kwenye episode ya pili tujue hii filamu itaendekaje. Hatujui sehemu ambapo wamempeleka, lakini kitakachotujulisha mahali ambapo wamempeleka yule kijana ni katika episode ya pili. Asante sana ndugu msikilizaji na mtazamaji.